Sasa linaelekezwa Wizara ya Katiba na Sheria, litaulizwa na Mheshimiwa Roswita Kasikila, kwa niaba yake Mheshimiwa Rage.
Mikataba, itifaki na maazimio ya kimataifa na kikanda huwa kwenye lugha ya Kiingereza na hivyo wananchi wengi hushindwa kufanya rejea. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kuwa mikataba hiyo inatafsiriwa pia katika lugha ya Kiswahili? Swali hili linatolewa majibu na Dr. Asha Rose Migiro, Waziri wa Katiba na Sheria.
Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Roswita Faustin Kasikila, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikataba, itifaki na maazimio ya kikanda hujadiliwa na kuandikwa kwa lugha rasmi zinazotumiwa na jumuiya au umoja husika ulioanzisha mkataba au itifaki hiyo. Kwa mfano, Jumuiya ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki chini ya mkataba unaoanzisha jumuiya hiyo wa mwaka 1999 unatamka kuwa lugha rasmi ya jumuiya ni Kiingereza na Kiswahili ni lugha ya mawasiliano. Ibara hiyo ni ya 137. Mkataba unaanzisha Jumuiya ya Ushirikiano wa Nchi za Kusini mwa Afrika wa mwaka 1992 ambao ulifanyiwa marekebisho mwaka 2001 unaeleza kuwa lugha rasmi ya jumuiya hiyo ni Kiingereza, Kireno na Kifaransa. Umoja wa Afrika unatumia lugha ya Kiingereza, Kiarabu, Kifaransa na Kireno. Kiswahili kilitambuliwa kuwa lugha rasmi ya umoja huo kupitia itifaki ya marekebisho ya katiba ya Umoja wa Afrika. Hivyo mikataba, itifaki na maazimio ya kimataifa au kikanda huandikwa kwa lugha ambayo nchi wanachama wamekubaliana itumike. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhamira ya serikali kuhakikisha inatafsiri mikataba, itifaki na maazimio mbalimbali katika lugha ya Kiswahili. Napenda kumtaarifu Mheshimiwa mbunge kuwa tumekwisha anza utaratibu huu kwenye sheria za nchi, ambapo hivi sasa miswada huandaliwa katika lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Kwa mwaka 2014-15 miswada 21 iliyosomwa mbele ya bunge lako tukufu iliandaliwa katika lugha zote mbili, ambapo miswada 14 kati ya hiyo ilijadiliwa na kupitishwa na bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe rai kwa wizara, idara na taasisi za serikali zinazotekeleza moja kwa moja mikataba na itifaki mbalimbali za kimataifa au kikanda kuitafsiri katika lugha ya Kiswahili ili kuwezesha wananchi wengi kuielewa na.
Mheshimiwa Rage, majibu. Swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, napenda kumuuliza swali moja tu la nyongeza. Katika mahakama zetu, Mahakama Kuu, wananchi wa Tanzania wengi hawajui lugha ya Kiingereza, lakini wanapoomba hukumu, hukumu zinaandikwa na majaji kwa lugha ya Kiingereza. Je, haoni sasa wakati umefika wa hizo hukumu ili haki itendeke kwa wananchi wa Kitanzania ambao hawajui Kiswahili ziandikwe kwa lugha ya taifa?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Aden Rage kama ifuatavyo. Kwanza, napenda kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rage. Ni mmojawapo wa wabunge na viongozi ndani ya bunge hili ambao wanapenda kutumia Kiswahili fasaha. La pili, kuhusu hukumu zinazotolewa na mahakama zetu na taarifa za mwenendo wa shauri, ni kweli huwa zinatolewa kwa lugha ya Kiingereza na hata mwenendo hutolewa kwa lugha ya Kiingereza. Lakini ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba hatua zinachukuliwa ili hukumu pamoja na mwenendo viandikwe kwa lugha ya Kiswahili. Na napenda kutoa mwito na kukumbusha kwamba wakati utakapofika, katiba inayopendekezwa inacho kifungu ambacho kinasema kwamba Kiswahili kitakuwa ni lugha rasmi ya taifa letu, kwa maana ya kuzungumza, kutumika na kwa mawasiliano. Hilo likifanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa tumeweka mazingira mazuri ya kukikuza Kiswahili, kukienzi na kuwafanya wananchi wetu waweze kufuatilia masuala mbalimbali yanayowahusu na ya kiserikali kwa ufasaha zaidi.